Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote, lakini vile vile tuko hapa na Uncle Shamte.
Yep. Mm.
Unaona bwana, hawa inavyoonekana watu wanasema wanapendana sana
Yeah, sio yani sio watu nasema hata naamini kabisa unaona wanapendana na unavyoona mtandaoni hivyo ndivyo maisha yao halisi.
kwenye mitandao. Wewe unajuaje?
Wanapendana sana. Si unaona hata siku ile ilikuwa ni yule mdada yule ambaye anampenda Juma Lokole akabidi apigiwe baba ambao baba ni Uncle Shamte.
Akasema Mama Dangote anapokea simu alafu anasema sijasikia unavyoniitaga.
Unavyonihitaji. Kwa hiyo naambia mke wangu.
Akasema halo halo mke wangu.
Kwa hiyo Mama Dangote anapenda sana upo live. Wasije kwa vulunda mzee akaongea vitu vya ajabu nikadhalilika. Uko live hapa.
Akawahi kusema haraka haraka.
Aliamua kujitetea yeye kwa sababu angeacha ndio ningemwamshia. Usije sumbua sumbua mimi nakuja kugonga makofi mimi basi. Kwa akasema tuko live hapa. Ili asije mama kaamshiwa. Kwa hiyo anamheshimu ni mume wake na naamini kabisa watafikia hatua ya kuzeeshana hawa watu hawa. Yaani wanazeka wote.
Wamekaa siku nyingi na hawana skendo ya kugombana.
Yeah, wapo kwenye yeah, hata kama zipo za chini chini zile hazina nguvu.
Hata kama unagombana inaishia ndani, inaishia ndani.
Yeah, kwa hiyo wanapendana by the way, na siku zinazidi kwenda, usiku kwa na usiku mchana, siku hivyo inakata mwezi, mwaka, mwaka, mwisho Mungu anakuja anawaita, umri umeenda, sema kwa sisi nimesha, kwa sababu tunaamini mauti lazima yatatukuta.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo wanapendana wako vizuri sana.
Sasa Mama Dangote bwana hapa ameposti picha akiwa yeye pamoja na Uncle Shamte, alafu anakuja na kusema kwamba si rafiki tu, si rafiki tu, wewe ni mume bora kwangu Maisala.
Sawa. Okay.
Anasema kwamba nakutakia maisha marefu yenye baraka tele. Jana Uncle Shamte alikuwa
Anatimiza miaka kadhaa.
anatimiza miaka hamna kusema.
Huwa wasemi ni mwana tu nani yule nani Mona Lisa yule mtoto mamake na Sonia ndo jana alitimiza miaka 40. Nikasema mdada huyu kumbe naye ni mkubwa hivi.
Mkubwa sana.
Kwa nikaona labda mimi yeye alitaja mamake yule ambaye anaigiza kwenye sini Salafu yule mamake yule mamake ambaye kwa ile ni series ya Salafu, mamake na Iliwoya mle.
Mkubwa sana.
Asema kwa mwanangu alibebesha mimba akiwa shule. Anatoa historia yule mama sio kwamba nilibebesha nikiwa shule nikashindwa kusoma, lakini nyie, anamwambia sasa, anamwambia binti yake yule, yani manake bibi yake na Sonia, anatoa historia sasa kwamba alibebeshwa mimba akiwa shule kama Mona Lisa, kwamba nikashindwa kusoma, lakini hata kama japokuwa nilishindwa kusoma, nyie mmekuja kulikava ile pengo lile mkaliziba, nyie mmesoma na wajukuu zangu wamesoma na mnasoma zaidi.
Mona Lisa huyo sasa. Ambapo katoto ndo kama Mona Lisa.
Huenda mimi nisingefika huko, ningeamua nisome niache kuzaa. Sema, mama yuko vizuri sana. Kwa maana anasema kwamba Mungu ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Kwa wanasema wachache umri.
Wanasema wachache. Yeah, kwamba ana miaka 40, asivyo ametimiza miaka 40. Sema, kumbe ameenda Sonia, nikajua mama yake atakuwa na miaka hata 30 hivi kama Kajala tu, kumbe umri umeenda. Wako vizuri.
Sasa hapa baada ya Mama Dangote kusema kwamba si rafiki tu bali wewe ni mume bora kwangu Maisala, anasema anakutakia maisha marefu yenye baraka tele. Shamte akaja akasema mke wangu wa halali, mke wangu halali. Mama Dangote akaja akasema kwamba kwanza jiulize naitwa mama nani hapa duniani, alafu ndio uje comment. Okay, kuna mtu hapa naona
Kuna mtu hapa alikuja kumzingua Mama Dangote akasema
anasemaje huyu? Wacha tumsomee hapa. Anasema kwamba halali mkifanya nini na sioni mkizaa.
Sasa ya nini sasa wanazaa ili weje?
Eti jamani, eti mke wako halali mnafanya nini na sioni mkizaa?
Au umri umeshaenda bana.
Mama Dangote ndo akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba kwanza jiulize naitwa mama nani hapa duniani, alafu ndo uje comment upumbavu wako hapa.
Mimi ni Mama Esma, mimi ni Nasibu, mimi ni Mama Rom Jones.
Mimi ni Mama Diamond.
Kwa hiyo mkaa wa kutulia kabisa.
Huyu hapa anasema kwamba swali zuri sana, watoto uko nao, upendo na amani ndo kila kitu, maana uko navyo. Live your life mama, you people look good together. Huyu mwingine anasema kwamba ndo hiyo, mama wamesahau wewe ni mamake Lion, mamake Esma, Simba mtoto mmoja wa kiume na ameshinda walio na watoto 10. Anasema hawa ni kamati ya roho chafu tu, achana nao.
Wachawi hawa.
Kwamba Simba mtoto mmoja ameshinda Hata 20 kabisa.
Kawashinda watoto 10. Kashinda wenye watoto 10.
Hata wenye watoto 40.
Hata 50.
Unajua tena wanakwambia sawa, unapozaa watoto wengi huwa wanaamini kwamba wanaweza kanisaidia, wakatokea wawili wakanisaidia mmoja. Unapozaa watoto wengi ndio unazidi ile namba ya kwanza yani, yupo fulani, yupo fulani atamsaidia, yupo fulani atamsaidia, yupo fulani atamsaidia. Yaani unajikuta una watoto wengi lakini kila mtu anakuwa anamsukumia mpira kwamba fulani atamsaidia, usaidiwe na mtu yoyote.
Mwisho wa siku usaidiwi.
Lakini ukiwa na watoto wawili au mmoja, anasema kwamba mimi ndo tegemeo la mama, mimi ndo mama nitegemea, kwa hiyo inabidi nipambane kuweza kumsaidia. Lakini mtu ana watoto 40, mama ana watoto wengi, hata mimi siwezi kunisumbua bana, mimi simwambie hata fulani fulani ana hela, unajua zile.
Fulani na mahela.
Kwa hiyo watoto wengi na kwa sometimes hawana msaada wote, lakini ukiwa na watoto watu wawili mmoja unaweza kuwa anakusaidia sana.
Huyu hapa anasema kwamba Mama Dangote washaanza kukuchoka, ulipoa zako mwenyewe, ila mama unakuwa kijana ujue. Anasema kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu umependeza sana bwana. Yeah, of course Mama Dangote ni kama vile anarudi ubinti.
Anarudi kwenye ubinti. Akijiangalia picha za zamani, mnamo mwaka 1900 huko na 95, 2000, anasema ndio maisha kwa naishi kweli mimi jamani, mbona niko ovyo ovyo sana. Lakini sasa hivi anazidi kuonekana anarudi kwenye ujana. Umri unazidi kwenda hapo anarudi kwa kijana. Unatamani sasa hapo unasema kwamba Mungu naomba uniendelee kunipa umri mrefu, lakini unaambiwa umri wa kuishi mwanadamu ni miaka kadhaa inahesabika kwa sisi binadamu watu kwa imani.
Huyu mwingine anasema kwamba unaweza kwamba unawaza ya dunia, hujawahi kujiuliza wapi ahera yako.
Hapo nakumbushia.
Mama Dangote unawaza ya dunia.
Hujawahi kufikiria kwa nani hawa watu wa hivyo waga ni moto, kwa sababu kila mtu anahofia, ana hofu ya Mungu na anaogopa kwamba kuna kesho yangu mimi sipo duniani, kwa hiyo nitakiwa niishi hivi na hivi.
Huyu hapa sasa kwamba mama, kwa umri wako unatakiwa kuwa na hekima zaidi. Matusi ya nini sasa jamani? Sio kila kitu lazima ujibu. Kwa sababu Mama Dangote kapanic mpaka toleo ungese.
Kapaniki.
Sasa ungese ukigeuza unapata mdawani akasema tolee upumbavu hapa. Kwa huyu hapa anasema kwamba unatakiwa kuwa na hekima.
Uzi wako.
Yaani watu wanamchokoza wenyewe.
Kama mama. Alafu anakuja ndio hivyo yani, ndio maana nakwambia bora kakaa tu kimya, hata mtu anayekwambia hivyo, kwa sababu ukimjibu hivyo kuna watu wanakuchukia sio kwamba yani una tabia mbaya, yani mama una roho mbaya, unashindwa kujibu watu vizuri, unakuwa unajidai kwa sababu ya pesa zako. Kumbuka kuna kifo, kuna mauti yatakukuta. Wanatishanaga sana watu hawa. Sijui ni kwa nini, lakini ndo ni sehemu tu ya maisha hiyo, waga ipo. Hamna namna.
Kweli. Watu ni kuzoeana tu.
Na inabidi tu kuzoee tu, kwa sababu hawa watu wapo duniani, wapo kwa ajili ya kukosoa binadamu wenzao kama kawaida.
Huyo sasa kwamba umri ni namba tu, ila jua huyo ndio mama wa msanii nambari 1 Afrika kwa sasa. Anasema sijui we mama yako anajivunia nini kwako. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.